Habari ya muda na wakati kama huu, ndugu mpenzi mtazamaji na mwanafamilia wa Hatua TV, ni matumaini yangu hujambo na unaendelea vema kabisa. Karibu katika mwendelezo na mkusanyiko wa habari, burudani, lakini pia matukio tofauti tofauti punde tu yanapojitokeza ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Leo tena nakukutanisha na moja kati ya habari kubwa sana ambayo imegusa vichwa vya habari, lakini pia imegusa hisia za watu wengi sana. Nadhani unaweza kuwa na kumbukumbu kwamba katika kudai pamoja na kusimamia baadhi ya haki maalum za wasanii hasa katika mauzo imekuwa ni changamoto kwa watu wengi sana. Kuna kipindi Harmonize hapa amelia sana na hizi kampuni za usambazaji wa muziki kwamba hazijalipa malipo yake kwa muda mrefu, na alishutumu kwamba amefanya hivyo kutokana na baadhi ya watu ambao wanashirikiana, huku WCB ikitajwa. Ziki walikanusha vibaya mno kwamba hawajafanya hicho kitu, lakini pia upande wa WCB walimzomea sana na kusema anatafuta kiki, ameshindwa kuendesha recording label, anatafuta sababu ambazo hazina mashiko. Sasa kile kilichomliza Harmonize kimerudi tena kwa Diamond Platnumz. Kuna usemi fulani sina hakika kama itakuwa ni sahihi kuutumia hapa kwamba kile kinachoenda vile vile hurudi, kwamba what going around comes around. Ni kitu ambacho kinaweza kikasemwa hivyo kwa sababu kipindi kile Harmonize alikuwa anatoa shutuma kwa Diamond Platnumz pamoja na WCB. Sasa hivi sasa ni WCB wao wanalia. Diamond Platnumz amelia kwa ese nzito sana, huku akiwalaumu Ziki kwamba wanazuia nyimbo yake ambayo imetafsiriwa na baadhi ya watu kwamba alitaka kuitoa ili afanye competition na Harmonize. Sasa kupitia ukurasa wake wa Instagram alianza kwa kusema hivi, naomba ninukuu kama ilivyo, usikie na ushuhudie ese nzito na kubwa ambazo Diamond Platnumz amekuwa akilia katika mtandao wake wa kijamii. Amesema ni masikitiko kuona kampuni ya muziki inazuia wimbo wa Lavalava Kibango kutoka siku ya tarehe 19 na kulazimisha kutoka tarehe wanayoitaka wao tena mwezi ujao pasipo sababu za msingi. Toka kuwakatalia Ziki kununua hisa za umiliki kwenye kampuni ya Wasafi Lebo na kuamua kuanzisha lebo yao binafsi, mbali ya kusambaza kazi za muziki wa watu, muziki za watu mbalimbali tu kama ilivyokuwa awali, yaani distributors. Ziki wamekuwa wakijaribu mara nyingi sana kutuvuruga katika utoaji wa nyimbo za lebo hii ya Wasafi, kuanzia mimi mwenyewe Diamond hadi lebo nzima ya Wasafi. Ziki imekuwa pia ikijaribu mbinu mbalimbali za kuiua lebo ya wasanii, kuiua lebo na wasanii wa Wasafi kisanaa, ila kwa sababu ya Mungu, uwezo wa vipaji na nguvu ya mashabiki wameshindwa kufanikiwa. Ziki wameahidi pia kwamba endapo siku ya tarehe 19 tutaupandisha wimbo wa Lavalava Kibango, wataushusha kila platforms na kuhakikisha watu hawaupati popote pale. Kwa kauli hiyo imefanya tuone kuwa mshiriki wetu huyu ambaye ni Ziki ama mshiriki wa kibiashara huyo, chuki yake dhidi yetu imekuwa ni kubwa sana, na hiyo inahatarisha zaidi biashara yetu. Hivyo ni vema sasa kwa mashabiki kujua yanayoendelea, lakini pia imetulazimu kuanza kulishughulikia rasmi sasa jambo hili kisheria na si kirafiki kama ilivyokuwa mwanzo. Diamond anaendelea, anasema Wasafi inawakumbusha Ziki kuwa Wasafi Lebo ina taaluma na uzoefu wa kutosha kwenye tasnia hii. Inafahamu taratibu sahihi za utoaji wa wimbo pamoja na marketing. Wasafi ndiyo mnufaika ama mhanga mkubwa endapo kama kazi zake hazitaenda inavyopaswa. Hivyo inapoamua kuachia wimbo tarehe fulani, inafahamu nini inachokifanya, na ndiyo maana siku zote imekuwa ikitoa nyimbo zenye mapokezi makubwa, na licha ya vipingamizi vingi sana ilivyokuwa imewekewa na Ziki kwenye utoaji wa nyimbo zake. Ziki lebo hii ya Wasafi haikufika hapa kwa sababu tu ya uwezo wa msanii, bali kwa sababu ya Mungu, upendo na sapoti kubwa tunayopewa na watu. Na leo tutawaonyesha nguvu hiyo ili mjifunze kuwa wasanii wa nchi hii sio wa kuchezea chezea. Tunapandisha wimbo kwenye platform zote, kisha ushusheni huo wimbo, halafu sisi tutawaonyesha watu wetu na nguvu, watu wetu wana nguvu kiasi gani na watakavyofanya wimbo huu kuwa mkubwa pasipokuwa kwenye platform yoyote. Tazameni mitandaoni, anasema tazameni mitandao, vyombo vya habari, clubs na hafla mbalimbali, na tutawaonyesha nguvu halisi ya mashabiki zetu. Msijali mashabiki zetu, kibango ya Lava Lava na Diamond Platnumz tutaitoa, na wakiitoa kwenye platform tutawasambazia hata kwa WhatsApp. Ombi langu sapoti kubwa ili wajue kuwa mashabiki wanataka ngoma, sio propaganda. Waachie ngoma zitoke, waache ngoma zitoke. Huo ni ujumbe wa Diamond Platnumz kwenda kwa Ziki. Mara baada ya ujumbe huu kumekuwa na reactions tofauti tofauti kutoka kwa watu tofauti tofauti vile vile. Na moja kati ya kitu ambacho kilimsukuma Diamond Platnumz kuandika ujumbe huu ni kutokana na zile shutuma ambazo mara nyingi wasanii wamekuwa wakiwalaumu Ziki kwamba wanawafanyia figisu. Harmonize amelia sana na hii kitu kwamba ilimlazimu Ibra pia kukaa muda mrefu bila kutoa nyimbo zake kwa sababu hakukuwa na mapato yoyote ambayo yalikuwa yanaingia. Harmonize alijaribu kulalamika kwamba mpaka wimbo wake wa Sing Again Ziki bado amefanya figisu, amemfanyia hiana, haikuingiza pesa yoyote. Sasa imekuwa na reaction tofauti sana huu ujumbe. Umekuwa ni moja kati ya kitu ambacho watu wengine wamekuja na reaction tofauti sana. Sasa kuna mmoja hapa amekuja kumkumbusha Diamond Platnumz, amesema hivi, ameandika kwa urefu kidogo. Amesema hivi: baba, zile bilioni 11 ulizosema umeingia mkataba na Ziki ndio matunda yake. Yaani hapa Ziki wanataka atoe nyimbo alafu aonekane kavunja mkataba ili alipe mara 4 ya makubaliano ya mkataba walioingia wa miaka 5, ambapo Mondi alivuta mfukoni dola zaidi ya milioni 5. Sasa ikitokea amekiuka mkataba, hapo ndipo kampuni ya Wasafi watatakiwa kuilipa Ziki mara 5 ya pesa waliochukua. Alafu kibaya zaidi, Zik wameingia mkataba na Kings Music at the same na walioingia the same walioingia na Wasafi, na hata Darasa yupo chini ya Zik pia, na ndio maana unaona ngoma yake na Mondi wameipiga pin mpaka leo haijatoka. Kiufupi Ziki wanawatamanisha pesa wasanii wetu. Alikiba amechukua dola milioni 3.5, Rayvanny dola milioni 2, Fina amechukua dola 180, Darasa dola milioni 1.5, Mondi ndio alivuta milioni 5 za kidolari. Kiufupi Ziki wameikamata game ya Bongo Flava, na mbaya zaidi wanakupa mpunga mrefu alafu kazi zako wanazisimamia wao kwenye digital platform zote, alafu lebo yako ndio inapewa asilimia kutoka Ziki. Jamaa wamepiga pin wasanii wakubwa wote wa Bongo. Ni mawazo ya mwamba mmoja ambaye yeye ameandika kupitia ukurasa wake wa Instagram kama maoni yake binafsi. Mwingine anasema mimi nimewaelewa vizuri Ziki, mwambieni Diamond Platnumz apunguze uswahili, afuate utaratibu. Mwingine akasema Diamond kausha. Kwanza umeshashuka kimuziki, unakumbuka kipindi ambacho mashabiki zako walikuwa wakimsema Harmonize na kumcheka, sasa imerudi kwako. Mwingine akasema basi Mondi ndo mwenye makosa sasa, kama atataka atoe kinyume na taratibu ambazo waliingia kwenye mkataba. Huyu mwingine akasema kwani wao Ziki wanasemaje? Hili ndio swali la msingi sana ambalo watu wengi wanatakiwa kujiuliza. Sasa bana, nimefuatilia katika source tofauti tofauti ama vyanzo tofauti tofauti vya Ziki, na Ziki wao wametoa statement kwa jamii ambayo nitakuletea hivi punde. Wamemjibu nini Diamond Platnumz? Ungana nami sambamba kwenye video inayofuata, utajua kile ambacho Ziki wamemwelekeza Diamond Platnumz, lakini pia wametoa taarifa kwa jamii ili mradi kuweka wazi ama kuweka sawa kile ambacho kimekuwa kikiendelea. Unajua, kwa msanii kama Diamond Platnumz ni mkubwa sana, anapotoa shutuma dhidi ya kampuni yako lazima ujipange na uje na statement kwenye kuijibu. Hutakiwi kuja kichwa kichwa kama ambavyo walijibu kwa Harmonize, watu wakashangilia. Vivyo hivyo wakijibu kwa Diamond Platnumz, tuwe wapole na tujue ni nini kinachoendelea. Hii ni Hatua TV with you everywhere. Ungana nami sambamba ili kujua Ziki watajibu nini na kipi ambacho amemueleza Diamond Platnumz.